Ambalo tulianza wiki iliyopita katika mwezi huu ni somo la vazi la heshima. Vazi la heshima. Na leo tutaongea kuhusu kuvua vazi la aibu. Leo tutaongea kuhusu kuvua vazi la aibu. Na kwa ajili ya kutuwezesha kuweza kulielewa neno vizuri, ninaomba kwa pamoja tufungue kitabu cha Marko ile sura ya 10, Injili ya Marko ile sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Marko 10:46 mpaka 52. Marko sura ya 10. Ningetamani tusome na uweze kuelewa vizuri ili upone. Ngoja nikwambie, unapokuja kanisani, kama kuna kitu cha kuzingatia ni wakati wa kusoma neno. Narudia tena, unapokuja kanisani, kama kuna kitu cha kuzingatia ni wakati wa kusoma neno. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema ulituma neno lake na kuwaponya na tabu zao zote. Ina maana ukitaka kupokea uponyaji, usije kanisani umepoteza muda. Sikiliza neno la Mungu kwa makini, alafu liingize katika moyo wako, alafu lifanyie kazi, alafu muone Mungu kama hajabadilisha historia yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposoma kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 45 mpaka 52, ninatamani usikilize kwa makini, kwa sababu ukishaponywa akili yako mengine yote yanapona. Ukiharibikiwa akili yako yote mengine yanaharibika. Muombe Mungu akupe akili njema katika jina la Yesu. Na ninaona kila anayesikiliza asubuhi ya leo ana akili njema katika jina la Yesu. Lolote linalozuia akili zako ninalivunja kwa damu ya Yesu. Na Bwana akupe neema ya utulivu leo katika jina la Yesu. Haleluya. Marko 10 mstari wa 46 mpaka 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Mstari wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mstari wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Mstari wa 50. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Mstari wa 52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kitu cha tofauti asubuhi leo. Huyu mtu ambaye Bwana Yesu alikuwa anapita karibu yake alijitambua ana sifa mbili. Sifa ya kwanza alikuwa kipofu. Sifa ya pili alikuwa omba omba. Lakini akajua akifunguliwa macho kuombaomba kutaacha.
Kwa hiyo alipokutana na Bwana Yesu hakutaka kitu kingine chochote moyoni mwake, alitaka afumbuliwe macho. Umekuja asubuhi ya leo, yawezekana shida zote unazozipata ni kwa sababu hujajua nini Mungu ameandaa kwa ajili yako. Yawezekana kabisa umekaa kwa miaka mingi uelewi mwelekeo wa maisha yako, umepotea. Ukipata neema ya kujua tu mwelekeo, umeshaondoka. Lakini kuna hatua za kuchukua ambazo ni ngumu, ambazo natamani asubuhi ya leo tuweze kujifunza pamoja ili tuweze kutoka pale tulipo na kwenda mbele. Bartimayo mwana wa Timayo alijua majibu ya maswali yake magumu kwenye maisha anayo Bwana Yesu. Leo sio kwamba umetoka nyumbani kwa sababu umeamua kwenda kanisani. Umekuja kanisani kwa sababu unajua katika nyumba hii kupitia neno la Mungu maswali magumu, majaribu makubwa leo anaenda kuyamaliza Bwana Yesu. Wakati dunia iko tupu na ukiwa, Mungu alisema na iwe. Leo akisema neno moja na iwe nuru juu ya maisha yako, ninaona kila shida zikiondoka katika jina la Yesu. Kila aina ya maradhi na magonjwa inaenda kufa katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu amekusudia mema juu ya maisha yako. Mungu akumuumba mwanadamu amtese, na hajawahi kuwaza kichwani kwake kukutesa. Mungu amekuumba ufurahie uumbaji wake. Asubuhi ya leo tunapoenda kutafakari habari za Bartimayo mwana wa Timayo, ninaona Mungu akikupa neema ya kutoka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu. Huyu Bartimayo alikuwa anakaa pembeni ya njia, alafu anavaa kinguo. Wengi tukipita mjini, hata leo ukitoka hapo nje, hata leo ukiwa kanisani hapa, kuna mtu unamuona, unajua anahitaji msaada. Kuna mavazi ya ombaomba. Ndio maana Biblia inasema aliye maskini aseme mimi ni tajiri, aliye mgonjwa aseme mimi ni, aliye na shida aseme mimi nina raha. Kwa nini? Kwa sababu katika kusema ndiko kunakopata uzima. Hali yako inaweza kuwa mbaya, lakini usiposema utabaki vile vile. Kwa watu walikuwa wakipita barabarani wanamuona Bartimayo mwana wa Timayo, mpaka babake wanamjua, kazi yake ni kuombaomba. Alikuwa na kishuka chake ambacho usiku anakitumia kulala, asubuhi anatumia na kiweka kwenye mkono kwa ajili ya watu kupita kuomba. Akajiuliza maswali, nitaendelea kuombaomba mpaka lini? Akajiuliza, akasikia habari za Yesu. Kama ambavyo umesikia Yesu anaponya watu kansa, Yesu anaponya watu ukimwi, Yesu anaponya watu magonjwa ya moyo. Je, mimi nitaendelea kupata shida aina hii mpaka lini? Ndio swali la watu Bartimayo. Wakati amekaa naomba, akajua watu walisema yule mgonjwa wa moyo, watu walisema yule mwenye ukimwi, watu walisema yule ombaomba. Kanisani wanakujua kwamba ni mtu ambaye unapiga mabomu, au sehemu hata mtaani unajua kwamba huyu jamaa huwa hawi na chakula siku zote, kazi yake ni kuombaomba. Wamekupa jina, wamekubatiza. Ndivyo ilivyokuwa kwa mtu anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Siku moja ambayo ni siku ya leo, haleluya. Akasikia kuna mtu anaitwa nani? Yesu. Anapita. Bartimayo akumwangalia jirani yake pembeni, akumwangalia mtu aliyekuja naye kanisani, akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Leo tunapoingia kwenye maombi, natamani usimwangalie jirani yako. Mwambie hii vazi niliyovaa wananiita mimi maskini, wananiita mimi mgonjwa. Asubuhi nimeamka tu kwa sababu nimekuja, lakini najisikia vibaya. Ninasema sitaki tena katika jina la Yesu. Utakapoenda kuita jina la Yesu, kuna nguvu ya Mungu itaingia ndani yako, na ule ugonjwa utasagika, yale matatizo yataondoka, na ile shida itaishia mwisho katika jina la Yesu. Kwa sababu leo Yesu anapita. Haleluya. Yesu anapita kwa ajili ya kuponya watu wake. Yesu anapita kwa ajili ya kukuweka huru. Yesu anapita kwa ajili ya kukuinua tena matumaini yalipokatika katika jina la Yesu. Usiogope watu watasema. Nisikize kwa makini. Ngoja nikwambie, huyu Alikuwa amekaa pembeni na kanguo kake, alafu aliposikia habari za Yesu akasema, Yesu mwana wa Daudi, akatupa nguo yake. Amua kuachia ugonjwa ule. Leo kama uliingia na ugonjwa, ninaona ukitoka katika jina la Yesu. Ile ile nguvu iliyomwachilia Bartimayo inaenda kukuachilia wewe katika jina la Yesu. Haiwezekani ukaendelea kumwabudu Yesu alafu ndani yako ukakosa nguvu ya Mungu. Kwa sikiliza kwa makini. Alipoanza kupiga kelele, watu wakamwambia, we maskini tu. We hata baba yako tunamjua. Wanakujua, hata ndugu zako wanawajua. Nyumbani kwenu wote wachoka choka mbaya. Anajua kwamba hakuna hata mwenye nyumba hata mmoja kwenu. Wanajua hakuna hata alimaliza form 4 kwenu, hata form 6, aisiwe chuo kikuu. Wanakujua. Lakini leo sema mimi natosha. Hakuna hata mmoja amewekwa hata na kagari kwenu. Hakuna hata mmoja amewahi hata kuwa na sehemu kakula chakula kizuri. Leo nakupa habari njema katika jina la Yesu. Watu waliokusema vibaya watakufuata, watakuomba msaada kwako katika jina la Yesu. Ile tabu ya muda mrefu inaenda kuisha kwa sababu Bwana Yesu anapita. Kwa Bartimayo akuangalia nani anaongea nini, akuangalia nani anaongea nini, alimwangalia nani? Usiangalie jirani yako. Umewasimulia watu matatizo yako mengi, hawajakusaidia. Umewaeleza watu shida zako za matatizo unayopitia, hakuna aliyekupa msaada. Lakini leo nina habari njema kwako. Yesu anaenda kukusaidia katika jina la Yesu. Alisikiliza kwa makini alipokuwa anamkaribia Yesu. Yesu akageuka aliposikia kelele za mtu anaita. Alafu wale wale wa Mbeya, wale wale wanafiki waliokuwa wakamwambia, wewe tulia tulia, anakuita njoo njoo, wakaenda kumbeba. Leo katika jina la Yesu Mungu anaenda kuponya ule ugonjwa. Na watu waliokuwa na kucheka watakuja kutia moyo katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu amekusudia mema kwa ajili ya maisha yako. Mungu amekusudia akuvue vazi la aibu, akuvike vazi lililo jema katika jina la Yesu. Sikiliza. Umekuwa ukiishi maisha ambayo unasema mimi ni binti mdogo, mimi mbona siwezi, hata biashara sijawahi kufanya. Leo nakuomba inuka katika jina la Yesu. Sema Yesu nisaidie nifanye biashara. Sio kwa nguvu zako. Kataa roho inaitwa vazi, inaitwa siwezi. Sema ninafanya nini? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Usijali una umri gani, usijali una uwezo gani, amua kumwamini Yesu Kristo na ahadi zake, na atakusaidia katika jina la Yesu. Kwa sababu leo ni siku ya Bwana ameifanya kwa ajili yako. Mwingine anasema nimeharibu sana, nawezaje kufanya jambo la Mungu? Nimeharibu maisha yangu. Anasema big time, nimeharibu big time, nimeharibu kwa mambo makubwa. Umevaa vazi la kwamba nimeharibu, nimetoa mimba, nimefanya uzinzi, nimefanya kitu hiki. Naomba nikutie moyo, hilo vazi achana nalo. Alafu mwambie Yesu, nahitaji msaada. Yesu atakuvika vazi jipya la utukufu katika jina la Yesu. Yale ya kale yatapita, kwa maana mtu aliye katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, yamekuwa yote mapya. Kwa usiogope, Yesu anakuita. Wakamwambia Bartimayo, usiogope, Bwana anakuita. Leo nakutangazia habari njema, Yesu ana makusudi na wewe. Yule yule Petro aliyemkataa mara tatu Yesu, Yesu akamtumia kwa ajili ya kuinua kanisa. Wewe ambao amekukataa ukasema uwezi, naomba nikutangazie unaenda kuwa mfanyabiashara mkubwa katika jina la Yesu. Wewe ambao umesema uwezi, ile elimu yako utamaliza katika jina la Yesu. Na ile ajira ambayo umeomba kwa muda mrefu, Mungu anaenda kukupatia leo katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu Nazareti anapita mahali hapa. Na utakapomuita kwa njia ya maombi, anaenda kufanya jambo kubwa katika maisha yako. Kwa sababu jambo jema limekusudiwa juu ya maisha yako. Mungu ameamua kubadilisha umati wako na kukupa neema ya kuinuka tena katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu amekuja kanisani akiangalia maisha yake, watu wanamcheka. Wewe umeokoka nini wewe? Kwa nje anaonekana mtu mwema, lakini akijiangalia ndani yake anafanya mambo ya aibu. Leo naomba nikutie moyo, usiogope. Yesu anakuita. Amua kuacha mambo ya aibu. Amua leo uanze upya na Yesu Kristo. Ile nguvu ya Mungu ikiingia itakutia nguvu katika jina la Yesu. Bartimayo akaanza kuona. Leo Bwana Yesu anafungua macho yako na unaweza kuona tena katika jina la Yesu. Kuwa na moyo mkuu, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Mungu ana uwezo wa kubadilisha mambo yote, kwa sababu rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Kila inapokucha asubuhi, rehema za Mungu zinazidi kuwa mpya kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya watakatifu wake, kwa Ajili ya wema wake. Mungu hajabaki kuwa yule yule wa jana na jana na juzi. Mungu ni mpya kila siku. Sema Baba, kwa jina la Yesu, maisha yangu nayajua, mapito yangu nayajua.
Baba, kwa jina la Yesu, maisha yangu
Kama ilivyokuwa kwa Bartimayo, nina jambo ndani yangu nahitaji leo liishe. Sitanyamaza, nitakuita asubuhi ya leo na najua utanipa majibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Watu wamekwambia wewe ustahili, watu wamekwambia wewe ufai, wamekwambia wewe ni daraja la chini. Naomba nikwambie, waliokucheka watakushangilia kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Sikwambii kwa kutia moyo, sikwambii kwa ajili ya kupamba kwa nyuma, sikwambii kwa sababu nataka nikuonyeshe kwamba naweza kuhubiria vizuri. Ninakwambia kwa sababu nina mamlaka ambayo Bwana amefanya leo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mungu anaweza kubadilisha maisha, anafanya kazi asubuhi ya leo kupitia neno lake, na ninajua ataenda kufanya kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Wamekwambia hujasoma, usitishike. Yesu kupitia kutokusoma kwako anaenda kuwaibisha waliosoma katika jina la Yesu. Usiogope, amua kubadilisha namna unavyofikiri. Lile vazi Timotheo, hatua ya kwanza, Bartimayo hatua ya kwanza alichukua vazi akalirusha huko, akasema no, sitatambulika tena kama nilivyotambulika. Nimeamua sasa kwenda na Yesu, nimemfuata. Biblia inasema alipoanza kuona akamfuata Yesu. Ninaona maisha yako yakibadilika kwa sababu umeamua kuvua vazi, unaenda kuwa Mkristo mwema, na kwa maana hiyo Bwana Yesu atakuongoza katika njia njema. Kwa maana Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Mungu akishakuwa mchungaji wako umemaliza, na atakupa neema ya kutoka, kwa sababu leo Yesu anataka umwite. Sijajua kwa nini maandiko yanasema Timotheo akapaza sauti. Na kuambia leo unapoenda kuingia kwenye maombi, paza sauti, usikae kimya, alafu utaona kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani mwako, alafu ghafla utaanza kuona, kwa sababu Mungu amekusudia mema kwa ajili ya maisha yako. Ngoja nikwambie, kanisa sio sehemu ya watakatifu, ni sehemu ya watu wachafu. Hospitali huwa waendi walio wazima, hospitali wanaenda wagonjwa. Kwa usije ukajiona wewe kwamba hufai. Naomba nikwambie, Yesu anakutaka akuchukue kutokufaa kwako kubadilishe kuwa kufaa katika jina la Yesu. Kwa usijishushe, usikate tamaa. Waliokuambia hufai leo waambie kwamba mimi nafaa kwa jina la Yesu. Kataa vazi wanaosema watu juu yako. Kuna mtu nilimuuliza jina lako unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Janja Janja. Nikamwambia Janja Janja unajua maana yake? Akasema ndivyo watu wanavyoniita. Kataa kuitwa na watu katika jina la Yesu. Kataa kuitwa na watu jina ambalo wamekupa wao. Amua kubatizwa na jina la Yesu Kristo ambalo amekupa. Timotheo yule Bartimayo ambaye alikuwa ombaomba, leo tunamwona Bartimayo ambaye anafanya nini? Anaona. Bartimayo ambaye alivaa kivazi cha chafu. Yesu sio kwamba anasafisha vazi, riba zekoria na baba. Yesu anaondoa vazi la zamani na kuvika vazi ile nguvu uliyokosa, dhambi ambayo ilikukandamiza chini, kila mara umekuwa ukifanya mambo ya aibu mpaka unajichukia mwenyewe. Leo kuna vazi jipya linaingia ndani mwako na kuna nguvu itakusaidia kushinda dhambi zote katika jina la Yesu. Hali yoyote ya uchumi ambayo ilikuwa ni ngumu, leo Yesu anaenda kuvua uchumi wa zamani, anakuvisha vazi jipya, kwa sababu Mungu ametarajia kwamba kupitia ibada hii akusaidie uweze kuvaa kitu kipya, lakini inakupasa kuchukua hatua. Bartimayo akukaa pembeni ya barabara akaanza kulia Yesu we, Yesu we. Alipaza sauti akamwita Yesu, alafu akabadilisha maisha yake akaamua kumfuata Yesu. Kwa maadamu Mungu anaenda kukubadilishia historia yako leo, ninatamani fanya maamuzi kuhusu Yesu, usimwache. Kamata Yesu mpaka mwisho wa safari yako katika jina la Yesu. Usikose katika ibada, usikose katika kusoma neno, alafu muone Yesu akifanya mambo makubwa kuliko wale ambao ulikuwa unadhani watakusaidia. Sema sitakuwa mtu wa kupotea tena.
Sitakuwa mtu wa kupotea tena.
Sema sitaishi maisha ambayo ni bure bure.
Sitaishi maisha ambayo ni bure.
Nitatimiza kusudi la Mungu katika maisha yangu.
Nitatimiza kusudi la Mungu katika maisha
Mimi sikuumbwa kupoteza muda duniani, niliumbwa kwa makusudi.
Mimi sitakuwa
Sema Baba, kwa jina la Yesu, fungua macho yangu, naomba nione nini kusudi lako juu ya maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, fungua macho yangu. Naomba nione nini
Najua sikuja kutembea duniani, najua sikuja kusindikiza watu duniani.
Uliniumba kwa kusudi fulani. Ninaomba Bwana, kupitia ibada leo, fungua macho yangu, nahitaji kuona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo wengi tumekuja tumevaa nguo, wengine tumevaa nguo tukazipiga na pasi. Kwa nje tuonekana tumevaa vazi zuri, lakini kwa ndani kuna maumivu, kuna msiba, kuna kilio, kuna mateso. Unashindwa utokee wapi? Kila unayemwangalia hakusaidii. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bartimayo. Lakini habari njema kwako, sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Mungu atakutembelea kwenye maisha yako, ataondoa mateka wote, atakupa vazi jipya katika jina la Yesu. Ile shida na maumivu ulioongea nao, ghafla utashangaa amani imeingia. Ghafla utashangaa sio yule tena aliyekuja kanisani mnyonge. Utashangaa kuna nguvu mpya inakupa sababu ya kuishi, inakupa sababu ya kwenda mbele, inaondoa giza ndani yako na inakupa nuru ya kuweza kuona kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Sikiliza kwa makini. Kupitia ibada hii ninatamani Mungu abadilishe historia yako. Kwa namna gani? Usirudie nguo za zamani. Zamani wakati wa harusi tulikuwa tunazima nguo. Kwa unaenda kukodisha suti, unakodisha na gauni ya harusi. Sasa siku ya harusi na kupiga zile picha unakuta hazikutoshi vizuri. Mungu alimuumba mwanadamu akampa utukufu mkubwa sana. Shetani akaiba mavazi, akamvisha mwanadamu magonjwa, akamvisha mwanadamu mateso, akamvisha mwanadamu shida, akamvisha mwanadamu maskini. Yesu Kristo amekuja ili uwe na uzima tena uwe nao tele. Yesu Kristo anatuma malaika asubuhi ya leo. Unapoenda kumuita kwa sauti kubwa, ataondoa mavazi ya shetani kiroho za Korea, alafu atakuvika mavazi ya utukufu kuanzia leo katika jina la Yesu. Kwa unapaswa kujua, inabidi uwe mtu ambaye ukibebwa na ufanye nini? Usiwe mtu ambaye unabebwa na Yesu alafu unacheza mgongoni, atakuachia. Amua leo kubebwa na Yesu, alafu na wewe bebeka, jing'ang'anize kwa Yesu, alafu tembea naye na utaona akifanya mambo makubwa. Tuko bado mwezi wa pili, bado kuna miezi zaidi ya 10 mbele yako. Bado Mungu anaweza kufanya ule muujiza aliokusudia juu ya maisha yako. Amua kubadilisha na kuachia zile nguo za zamani. Anataka usirudie tena nguo zako za zamani, usirudie tena tabia ile ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Amua kubadilika kuanzia leo, kwa sababu Mungu anakupa nguvu ya kuweza kubadilika katika jina la Yesu. Mungu amekusudia mema katika maisha yako. Leo inabidi ufanye maamuzi yafuatayo. Amua kusema ukweli wala sio uongo. Amua kuongea kwa ukweli wala sio kwa kudanganya. Amua kuweka mipaka ya namna gani maisha yako yalivyo. Amua kuwa ni mtu ambaye unamfuatilia Mungu ambaye umemwamini. Amua kujazwa na neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu. Na Bwana Yesu anasema, ninakuita leo. Mwanangu uko wapi? Nataka nikupe vazi jipya. Haleluya. Asubuhi ya leo unawezaje kuvaa vazi jipya? Inabidi uchukue hatua. Yesu Kristo ameandaa vazi la neema kwa ajili ya maisha yako. Ameandaa vazi la heshima kwa ajili ya roho yako. Ameandaa vazi la kukupa udhubutu tena katika maisha yako ili ukaweze kufanya mambo makubwa. Sema, sitakuwa na aibu tena katika jina la Yesu. Sema, vazi lolote la aibu la nje au la ndani, ng'oka, ninamfuata Yesu. Sema, Yesu nisaidie, nahitaji kuona, nahitaji kuanza upya, nahitaji kwenda mbele, nahitaji kutobabaika tena katika jina la Yesu. Sema, ninavaa neema, navaa utukufu, maana Mungu yuko pamoja nami katika jina la Yesu. Sema, leo ninatupa aibu. Mungu ni mwaminifu. Inaanzia kusema, inakuja kwenye kuomba, ndipo Bwana Yesu anakuvika macho ya kuona. Macho maana yake unapata vazi zuri, unapata vazi la heshima, vazi la baraka. Hatua tatu za kuchukua. Moja, Ngoja nikwambie, na naomba unisikilize vizuri. Bartimayo alikuwa pembeni ya barabara amekaa, alijua tatizo lake. Wewe unajua tatizo lako. Wengine wamevaa mavazi kwa nje mazuri, lakini usiku wanaangalia mambo yasiyopaswa. Wengine wanaonekana kwa nje wako hivi, lakini mioyoni mwao wana tabu na maumivu makubwa na uchungu mkubwa. Wewe unajijua, na sitaki kujua mimi, lakini Bwana Yesu anakujua, kwa sababu umekuja kanisani leo na ni nyumbani mwa Bwana. Ili ni kanisa la Bwana Yesu, mahali ambapo Bwana Yesu alisema mtakachofunga duniani na mbinguni kimefungwa na mtakachofungua kimefunguliwa. Leo yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Kwa natamani ujitambue kwanza. Usiongee kabla kadala kadala kabala kadala kadala, yaani kitu ambacho ukijui. Amua kupeleka tatizo lako kama lilivyo kwa Yesu. Bartimayo akasema ninakufa, mimi siwezi kuvaa hili vazi tena. Hii dhambi ambayo imenikamata kwa muda mrefu, no, inabidi nitoke sasa. Haya maumivu sasa namwambia Yesu. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Kwa hatua ya kwanza omba rehema za Bwana. Waebrania 4:16 nasema tumepewa nafasi ya kukisogelea kiti cha neema na kuomba rehema wakati wa uhitaji, wakati wa shida. Leo una nafasi ya kusogea kwa Bwana Yesu ukiwa na uchafu wako kama ulivyo, alafu akakusafisha, alafu akakuondolea vazi lako la zamani, alafu akakuvika vazi jipya. Naomba tusimame. Usitaendelea kunyanyasa mpaka lini? Tutaendelea kuwa kila siku mtu wa kuchekwa miazo. Kwa nini? Amua kubadilika leo, mwambie Baba, inatosha. Mwaka unakwenda, mwaka unarudi, uko vile vile. Kwa nini usimwombe Mungu akubadilishe historia yako? Kwa nini uendelee kukandamizwa na magonjwa? Kwa nini uendelee kuwa na mateso? Kwa nini watu waendelee kunyanyasa na kukudharau? Amua leo kuingia kwenye operation ya Mungu. Mungu amekusudia mema kwa ajili ya roho yako. Usikubali ukaja kanisani ukatoka hivyo hivyo. Hapa ni hospitali, Yesu ameandaa dawa yako. Usikubali, amua kuchukua hatua ngumu moyoni mwako. Amua kutotoka vile ulivyoingia. No. Mwambie daktari mwaminifu, niponye leo. Hii dhambi ambayo nimekuwa nikiifanya kwa siri, watu hawaoni ndio, lakini naendelea kufanya dhambi hii ambayo ni mbaya. Amua leo kuiacha. Haya maisha ya umaskini na ubangaizaji, nimetafuta ajira mpaka nimekoma. Mungu, nahitaji msaada leo. Yesu, nitembelee. Kama uliweza kumponya Bartimayo na kipofu, utashindwa kulipa ajira? Utashindwa kulipa nafasi? Utashindwa kulipa biashara ya kufanya? Yesu, naomba nisaidie. Amua kulia mbele za Bwana. Bartimayo alilia, akalia mbele za Bwana. Natamani uchukue hatua kubwa kwa maombi ya siku ya leo kwa ajili ya kumlilia Mungu. Tuko kwenye operation, mwambie daktari magonjwa yako, usifiche ugonjwa, jibu litakupasukia. Amua leo kumlilia Mungu, mwambie Baba, nahitaji kutoka. Sitaki kuendelea kuwa mtu ambaye naonekana kwa nje hivi na kwa ndani. Nataka vazi nilovaa kama ni jeupe liwe jeupe, sio na uchafu wote ndani. Amua kumwambia Mungu abadilishe historia yako. Sema, Baba yangu.